Nimesema tutazungumzia makosa ya wanandoa huwa yanaanzia kwenye uchumba. Bwana sifiwe. Makosa ya wanandoa wengi leo yapo kwa sababu yalianzia kule kwenye uchumba. So there was no clear direction. Wewe ni binti, ulikuwa wewe ulipo, kama hapo ulipo una maono yako, una ndoto zako, lakini maskini ya Mungu umekutana na mkaka tu huko, eti kisa tu anakupenda, mkaka anakupenda, kila siku anakupigia simu, kila siku mnaongea, anakutoa, mnaenda lunch. Kisa tu anafanya mambo hayo hadi umesahau ndoto zako, unaamua unaolewa naye. Akisha kuoa hizo ndoto zako kwisha mbali huko. Tunaelewana wadada hapo? Kumbuka wewe ulivyozaliwa Mungu amekuumba na una ndoto zako. Sasa swala ni kwamba wakati huyo kaka anakuchumbia, anajua kuhusu ndoto zako, anazijua. Ulimwambia kwamba wewe unataka baadaye uwe nani? Ulimwambia baadaye unataka kufanya kitu gani? Sasa kwa sababu wewe ulikimbilia tu kupendwa, ulikimbilia zile ofa, huyu kaka naye anajali kweli. Kumbe yeye yani haya maono yako yani hana mpango kabisa, wala hata hataki kuyasikia. Mnaoana, mnaenda honeymoon, mkitoka honeymoon ndani anasema sitaki nikuone, si unaenda wapi? Ndani. Kwa hiyo sasa unaanza kumbuka, umeshafanya hizo process zote, umeshachukua cheti cha ndoa, kila kitu, umeshafanya sherehe kubwa. Sasa wewe dada unaanzaje kuolewa na mwanaume ambaye haendani na maono yako? Bwana sifiwe. Na kuna wakaka hapa, kuna wengine watumishi wa Mungu, umejikuta wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa, yani una calling, Yani bila hata aibu unaenda kumwoa mwanamke ambaye hata kunena kwa lugha kwanza haamini kama kunena kwa lugha. Wewe yani haamini kabisa kwamba kuna kunena kwa lugha si kuna nini. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Alafu unaanza kushangaa, jamani bwana mimi usione bwana mimi bwana mke wangu bwana anaua huduma yangu mtumishi. Mke wangu anaua huduma mke wangu. Wewe sasa ulimuoaje? Kwa nini Mungu usimuombe akupe mke ambaye anaendana na maono yako awe msaidizi wako? Vitu vingine mnajitakia wenyewe. Vitu vingine mnajitakia wenyewe. Direction. Bwana sifiwe. So if there is no clear direction, hamwezi kufika kokote. Amosi 3:3 inasema, je, wawili waweza kwenda pamoja wasipopatana? Tunasikilizana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo lazima muwe na clear direction. Bahati mbaya, of course ndivyo Mungu alivyoumba. Wanawake, they are so emotional. Yaani wanawake wanapenda penda, yani ile kwa peti peti, kwa jari jari, kwa ofa ofa ofa. Yaani hadi unasahau ndoto zako. Yaani mtu anakupa tu umekula? Vipi? Ule umeenda lunch? Unajisikiaje? Umeshameza dawa? Sijui nini. Yaani mnapenda penda hivyo vitu vidogo vidogo. Of course ni vizuri mnavipenda, lakini sasa mnajisahau hadi mnasahau ndoto zenu. Matokeo yake mnasema, unajua mama, sasa mimi huyu mume wangu, mimi kabla sijaolewa nilikuwa naimba vizuri, nilikuwa hadi nafanya uinjilisti, lakini leo mume wangu hataki kuniona kabisa nikifanya uinjilisti, hataki kuniona hata mume wangu nikienda hata studio kuimba. Dada, ulifanya makosa mwenyewe kwenye haukuwa na direction. Sasa kwa sababu kuna namba 2, alignment. Kwenye alignment kuna gharama. Kwa sababu kumbuka, wewe ulikuwa una ndoto fulani, umejikuta umeona na mwanaume ambaye yeye ana ndoto zake ziko hivi. Sasa kwenye alignment unajiadjust, unakata sasa zile pembe zingine, unakata zile ndoto zako, unaenda upande wa mume sasa. Kwa Kwa sababu wewe sasa inabidi ukae upande wa mume ili umsupport, kwa sababu yeye ndo amekuoa, anakuelekeza tunaenda hivi. Kule hapana, mimi tunataka tuende hivi. Wewe ulikuwa unaelekea Morogoro, yeye anataka mwende Lindi. Kwa hiyo mnaenda Lindi. Lakini kumbe unaweza tu kuongea na mkaka mnaongea sawa? Yeye anaenda labda Dodoma, wewe ulikuwa unaenda Morogoro. Sasa si njia moja jamani hiyo? Kwa hiyo anakuchukua mnaenda mpaka pale Morogoro, unafanya mambo yako kidogo, anakuchukua mnaenda hadi Dodoma. Kwa hiyo unakuta wote mmeenda, wote mmefikia malengo, kwa sababu wewe unaenda Morogoro, Morogoro pale amekufikisha, umefanya mambo yako, umeridhika, anakuchukua sasa, bwana sasa wewe ushafika sasa, nisindikize sasa tunaenda sasa mimi Dodoma naenda huko. Kwa hiyo mnaenda naye Dodoma. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku wewe umetimiza ndoto zako na yeye katimiza ndoto zake. Sasa sio huyu anaenda huku, huyu kule, shida tupu. Sasa ukisha sasa alignment ni kwamba kuna gharama, lazima mjiadjust, and then commitment, mnatakiwa sasa mwanze kuishi yale mliokubaliana. Bwana sifiwe. Kwa hiyo hizo ndo ukiangalia hizo kanuni zina apply kwenye kampuni, kwenye taasisi yote, hata kwenye ndoa. Kwa mfano mimi wakati namchumbia mke wangu, yeye alikuwa ana maono ya kuwa mchungaji. Bwana sifiwe. Alikuwa ana calling ya uchungaji. Mimi wakati huo nilikuwa sina calling ya uchungaji, lakini nilikuwa nimeokoka na mpenda kumtumikia Mungu. Sasa nikasema kama anapenda kumtumikia Mungu na yeye anatumika, kwani sisi tutumika wote tu? Au sio? Kwa hiyo ukiangalia direction inafanana. Yaani kwa mfano labda mimi nilikuwa labda naisha Kibaha, yeye anaenda Chalinze. Kwa hiyo tukafika Kibaha, nikafanya mambo yangu, halafu tukaenda wote hadi Chalinze. Kwa hiyo ngoma draw, au sio? Sasa sio wewe unachukua mtu, wewe unaenda sijui Kimasichana, si wapi huko, yeye anaenda sijui Visese huko Bagamoyo huko, Wapi na wapi. Kwa hiyo lazima kuwe na ile direction zifanane, ndio sasa mna enjoy kuwa na ndoa. Kwa mfano hivi leo wakisema dear, kuna hiki na hiki na hiki, tunahitaji kama milioni 3 hivi kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili. Sasa kwa sababu direction ambayo anaenda na mimi ndo ambao naenda huko huko na nimeikubali hiyo direction, mimi kuspend milioni 3 kwa ajili ya kitu ambacho anafanya cha huduma sio ni tatizo. Lakini ningekuwa ni mume ambaye mimi na mambo yangu tu mengine, nina mipango yangu, yani I say, yani hiyo hela singepata. Nafikiri mnanielewa ninachoongea wanaume. Sasa kwa sababu tuna clear vision, tuna direction ambayo zinafanana. Kwa hiyo makosa huwa yanaanzia kwenye uchumba. Makosa yanaanzia kwenye uchumba. Sasa kwa wanawake labda tu niongee haraka haraka, makosa ambayo baadhi ya wanawake wanafanya kwenye ndoa, especially kwenye uchumba, moja, kuna ile kwamba kuamini kwamba sijui ukibeba mimba ya mwanaume atakuoa. Wanawake wengi wanakosea hapo. Wanawake kwenye uchumba au urafiki. Namba 2, kukubali kuolewa na mtu ambaye haendani na ndoto zako za baadaye. Haya ni makosa wanawake. Yaani kwa sababu nyewe wanawake mko emotional, mnaangalia tu zile hisia kwamba anaweza kwamba as long as ana wanasema love, care na concern. As long as kaka anakupenda, anakujali, anakutumia hiki, anakutumia kile, hadi ndoto zako umezisahau. Lakini Lakini kuna baadhi ya wanawake anasema kwamba mimi naweza tu kumbadilisha mwanaume. Si yeye anaenda huko Lindi, mimi naenda Chalinze, na tu nikamconvince akarudi. Nakwambia harudi. Harudi. Kwa mfano kuna mtu mmoja hapa, yeye ameolewa, mume wake amwambia hivi, ni marufuku kwenda kwenu. Yaani yeye mume wake akasema hivi, sitaki kukuona ukienda kwenu. Sasa hivi unajua hilo? Hivi wakati anaolewa angejua kwamba huyu mume yuko hivi angekubali? Kwamba ni mume ambaye hata hamruhusu kwenda kwao.